Jawazu aljam'i li'udhri al-matari wa nahwihi. Hali ya tatu hapa Sheikh aliyotaja, nimesema nitaizungumzia hii peke yake, kwa yajuzu kukusanya swala kwa udhuru wa mvua na mfano wake, kathalji, kama barafu, kumenyesha barafu, walbardi shadid, na baridi kali. Kwa hapa hatuwezi kuelewa kwa sababu alhamdulillah hatupati baridi kali, lakini wale wanaoishi Urusi ya kule wapi kule waelewa tukisema hivi, waelewa maana ya baridi kali nini. Kuna watu ile baridi yao ni kali mpaka afadhali akalale kwenye friji kuliko kulala nje, sijui waelewa. Kwa sababu ile baridi haiwezi kufika ile baridi iliyoko nje. Baridi ya friji haiwezi kufika ile baridi iliyoko nje huko. Kwa aula alale ndani ya friji haswa kuliko kulala nje kwa ile baridi. Baridi kweli kweli. Sasa yule aelewa tukisema sisi baridi kali. Walwahl, tope la kuteleza. Warih shadid, na kadhalika upepo mkali, kwa kimbunga hapo mpaka watu ikawa ni tabu kutoka. Hii hali au hizi ahwal, sheria imempa ruhusa Muislamu kukusanya swala, sababu ni udhuru wa kisheria. Akhraja Shaykhan fi sahihayhima, hizi dalili sasa tutaje, min hadithi Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam salla bil madinati 7 wa 8. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliswali Madina 7 wa 8. Maana yake nini? 7 maana yake ni rakaa tatu za maghrib na 4 za isha. Za ngapi hizo? 7. Na 8 ni adhuhuri rakaa 4 na alasir rakaa 4. Ngapi hizo? Akiwa wapi? Madina. الظهر والعصر والمغرب والعشاء. فقال أيوب لعله في ليلة مطيرة, pengine ilikuwa ni usiku wenye mvua. Qala, msemaji wa pili Abu Sha'tha, mmoja katika wapokezi wa hadithi alipokea kutoka Ibn Abbas radhiyallahu anhu, akasema asa, huenda ikawa ni kwa sababu hiyo. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hacheleweshi swala isipokuwa kwa udhuru. Kwa hivyo alichelewesha swala ya maghrib karibu na kuisha wakati wake, akaiswali, kisha ukaingia wakati wa isha akaswali na isha. Kadhalika dhuhur akaswali na asri. Angalia hapa ametaja nini? Mvua. وفي صحيح مسلم من حديث ابن عباس رضي الله عنهما قال جمع النبي صلى الله عليه وسلم بين الظهر والعصر. Asa hapa jamaa wasema kuna wale ambao wao wajidai wafuata madhhab ya Hanabila. Hanabila wao wasema ni maghrib. Sasa hii madhehebu ya nani? Alitaja dhuhur na asri nani? Ibn Abbas. Hata kwa madhehebu ya nani? Inshallah Hanabila wanasema hakuna dhuhur na asr, tuwasikiza wao ama tamsikiza Ibn Abbas radhiyallahu anhuma ambaye eleza tukio wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mbona afala taqilun? Waambia hadith katika sahih Muslim, lakini Ahmad bin Hanbal rahimahullah ta'ala hakusema hivyo. Sasa ndo nimfanyeje sasa? Hakusema hivyo, hakufa, labda hakuipata hadithi, tumpe udhuru. Lakini ndio ninaona hii hadithi hapa, nifungie macho niseme hakuna kuchanganya baina ya dhuhuri na alasiri, niseme hivyo. Hii hadithi naipelekea wapi? Jamaa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam baina adh-dhuhr wal 'asr. Haya, nishaona ile andiko, nijifanye kipofu. Alafu wako hawa vijana wa khalif tu'raf wako pia. Maana nakumbuka Sheikh alipoitoa hii risala kuna muda, wajua ni sahali sana sasa hivi waweza kwenda kwenye Google ukaandika, kisha ikaja laysa fi aljam' baina dhuhr al-asr, kisha ukazipata aqwali za wale wanaosema hakuna, kisha ukasimama Ijumaa ukazungumza hivi kwa wale wasiojua, sema kumbe wanaoviona sema hakuna, huku upande wa pili usizungumze. Hakuna taasil ilmi kabisa. Na hivi ndivyo mmoja katika vijana khiriji wa Jamia Islamia alivyorudi hapa, bora upinge tu ujulikane tu, akafanya vitu kama hicho, akaonyesha ule ushallowness kama wanavyosema Kiingereza, very shallow knowledge.
Ona, hakuangalia upande wa, ameangalia ukuta rangi yake kwenye tundu ya ufunguo, akachungulia akasema ukuta mweupe ule, kumbe huku kuna nyekundu, huku kuna rangi hii, huku kuna rangi ile, kuna rangi hii, na nyingi ni hizo. Yeye ameona ile sehemu tu peke yake. Sasa hawa pia wako mwanzo, lakini yule siyasema mtu wa sunna, mbona yuwapinga? Akaye apinge haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tutafuata hivyo. جمع النبي صلى الله عليه وسلم بين الظهر والعصر والمغرب والعشاء بالمدينة في غير خوف ولا مطر. Amekusanya tu bila khof wala matar. وفي رواية عند مسلم من غير خوف ولا سفر. قيل لابن عباس ماذا أراد بذلك، amekusudia nini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kufanya hivyo? Qala arada an la yuhrija ummatahu, alichokitaka ni kuwatia uzito umma wake. Bimaana ikiwa alifanya hivi, bimaana ikitokea udhuru katika nyudhuru zilizotajwa hapa na nyinginezo ambazo zina uzito, waweza kukusanya swala. قوله في غير خوف ولا مطر، قال أسد السنة وفخر الأئمة العلامة الألباني رحمه الله تعالى في الإرواء: والحديث يشعر بأن الجمع للمطر كان معروفا في عهده صلى الله عليه وعلى آله وسلم. هي حديث ukiangalia makini wahisi kuwa hili jambo la kukusanya wakati wa mvua ni jambo ambalo lilikuwa lajulikana wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walau lam yakun kadhalika lama kana thammata faida min nafyi al-matari kasababin mubarririn liljam'i fata'ammal. Lau kama ingelikuwa mvua si sababu, kwa nini hapa ataje Ibn Abbas radhiyallahu anhuma fi ghairi khawfin wala matarin? Kwa nini ataje mvua? Ama ilikuwa yafanya mchezo? Ametaja mvua kwa sababu ilikuwa imezoeleka wao wakusanya swala katika hofu na mvua, na katika nyingine fi ghairi min ghairi khawfin wala safar, akataja na safari. Wa alayhi jara amalu salaf, salaf walikuwa namna hiyo. Kisha akataja athar nyingi katika Musannaf Abdul Razzaq na Musannaf Ibn Abi Shayba na nyinginezo. Nitataja baadhi yake kwa sababu ya kuchunga wakati. Nasema عن نافع قال: كانت أمراؤنا إذا كانت ليلة مطيرة أبطأوا بالمغرب وعجلوا بالعشاء قبل أن يغيب الشفق. Walikuwa viongozi wetu, maamiri wetu, ikiwa usiku wanyesha huchelewa kuiswali magharibi na wakaileta haraka isha kabla ya kuondoka wakati wa maghrib, wakaswali maghrib na isha. Fakana Ibn Umar yusalli ma'ahum la yara bidhalika ba'san. Ibn Umar akawa yuswali pamoja na wao na haoni kuna uzito wowote katika hilo. Qala وروى الأثرم في سننه، نسمى نتجا baadhi، عن أبي سلمة بن عبد الرحمن أنه قال: من السنة، نكتك سنة، إذا كان يوم مطير، ikiwa ni siku ya mvua، أن يجمع بين المغرب والعشاء، ikusanywe baina ya magharibi na isha. Sasa hapa